Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Swala ambalo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni ile picha ambayo inaonyesha afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akiwa na viongozi wa Yanga. Hapa tunamuona rais wa GSM Ghalib Mohamed, lakini pia na engineer wa GSM ambaye anafahamika kwa jina la Hersi Said. Huku pia tunamuona na mchezaji wa Simba ambaye ni raia wa nchi ya Zambia Clatous Chota Chama, Triple C. Mambo ni moto, mambo ni fire. Niseme kwamba hii ni miongoni mwa picha ambazo zimeweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii, na picha hizi zimepostiwa na akaunti mbalimbali na caption wanayanga wanasema hivi na wengine wanasema lile. Na niseme kwamba kupitia mitandao ya kijamii, tukiachana na lile jina ambalo huwa Haji Sunday Manara anaitwa kwamba ni Mwarabu wa Nguruka, leo hii amejipatia jina lingine, anaitwa Yuda Iskarioti, wengine anamuita Yuda Bugatti, Yuda Manara. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao, na hiyo picha inaonyesha wakipata chakula hapo ni Chama akiwa na Manara, lakini pia Hersi Said, huku pia na Ghalib Mohamed, rais wa GSM. Nitapitia posti zote za mitandao ya kijamii wakizungumzia swala hili la Haji Sunday Manara kuonekana akiwa na Chama, lakini pia na viongozi wa GSM ambao wao ndio wadhamini wa Yanga Sports Club. Na kama tunavyofahamu kwa sasa Simba na Yanga kidogo hawa ni watani wa jadi, lakini pia ukaribu kihivo kwa viongozi ni kitu ambacho lazima kizue taharuki kupitia mitandao ya kijamii au sehemu ya aina yoyote. Na nadhani unakumbuka siku kadhaa ambazo Simba waliweza kupokea vichapo vya mechi mbili mfululizo. Inadaiwa kwamba kulikuwa kuna urafiki au ukaribu kwa baina ya viongozi wa Simba lakini pia na Yanga, kitu ambacho kimepelekea baadhi ya viongozi wa Simba kuondolewa na wengine kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Je, hii itakaaje ya Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba, kuwa na ukaribu na viongozi wa Yanga? Nitaanza na huyu anaitwa Steve Yanga Official. Yeye anasema hivi, deal done. Haji Manara na Chama wamesaini Yanga Sports Club na aliyevaa kofia hapo ni Chama, imeisha hiyo, kutambulishwa ni hivi karibuni. Hiyo ni post ya kwanza. Lakini pia tukiangalia kwenye post ya pili ni huyu wanamuita David Kampista ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea East Africa Television lakini pia na East Africa Radio. Yeye amepost hiyo picha akionyesha Haji Sunday Manara na viongozi wa Yanga, na chini ameweka ujumbe anasema hivi: kamera inamulika kwa wale wenye lenzi mbinuko, mmemuona nani na nani na wananzengo wenu. Nimemuona Mesut Ozil wa Lusaka. Zawadi nono itatolewa Disemba 15 kwa atakayepatia jina la msaliti mwingine. Hiyo ni posti ya kwanza ya David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, akizungumzia tukio ambalo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Jimmy Kindoki ambaye yuko kwenye kamati ya uhamasishaji ndani ya Yanga, naye kaiposti hiyo picha na juu anamuonyesha Haji Sunday Manara, lakini pia chini anaweka ujumbe anasema hivi, Yuda Haji Yuda Iskarioti Manara, kwamba ni Haji Yuda Iskarioti Manara, kwamba Haji Sunday Manara anaisaliti Simba. Na tukikumbuka kwenye siku kadhaa ambazo zimepita, Haji Sunday Manara alionekana akipromoti bidhaa za GSM, kitu ambacho kidogo kiweza kuzua gumzo kuhusiana na yeye yuko Simba alafu anapromoti bidhaa za GSM ambao ni wadhamini wa Yanga. Lakini pia David Kampista hakuishia hapo, akaweka posti nyingine ambayo inamuonyesha Haji Sunday Manara akiwa na injinia wa GSM Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga, na ameposti hiyo picha na chini ameweka ujumbe mzito kidogo, nitaomba nipite nao mwanzo hadi mwisho, nitaomba unisikilize. Anasema hivi, na waachia nyinyi. Wapo baadhi ya watu wa Simba walisema kwamba ukaribu wa aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa timu yao Saidi Tuli na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said, wakasema ukaribu huu unaleta mashaka sana kiasi cha kwamba kuhisi upo uwezekano wa kuhusisha kuvujisha siri za upande wao hata kuihujumu timu. Wakati huo huo, huyo pembeni Engineer Hersi Said ni Haji Manara. Karibu na Engineer Hersi Said tena, nadhani muda huu ni noma kweli kweli, kwa sababu kuna sehemu lazima wakutane kwenye fedha, yani biashara binafsi. Kama ukaribu huu na mahusiano ni tatizo kwa tafsiri yao, je, kati ya Haji Sunday Manara na Saidi Tuli ni yupi ana nafasi zaidi ya kuvujisha siri za mnyama kwa wapinzani? NB Anspop usinue lungu hadi tupate majibu. Hizi ni baadhi ya posti ambazo zinaendelea kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Sunday Manara kuwa na ukaribu na viongozi wa GSM ambao wao ndio wadhamini wa klabu ya Yanga. Je, unazungumziaje kuhusiana na habari hii na swala ambalo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.